Asilimia kubwa sana huwa wanafanikiwa. Sasa wewe unasema muda bado, wewe mwache endelee kulala.
Au asubuhi au saa 9, saa 8. Ngoja kwanza. Ongea vizuri.
Saa 8.
Ni saa asubuhi au ni wanaoamka saa 8 usiku?
Yaani wanaamka mapema.
Kuna uhusiano gani kati ya kufanikiwa na kuamka
Nisikilize, wanaamka mapema. Yaani iwe unaamka saa 10.
Unamtia moyo.
Nilikuwa namuuliza anazungumzia asubuhi ipi?
Acha kutia watu moyo bwana.
Anazungumzia asubuhi ipi ya saa 11 hii au ile ya kwetu ya saa 8 hii?
Mjomba.
Sasa saa 8 asubuhi.
Huo unaamka saa, ngoja, huo unaamka saa
Saa 8 asubuhi.
Saa 8 asubuhi bwana, saa 8 usiku.
9. Hiyo ni alfajiri, hiyo usiku kweli.
Saa 8 usiku.
Saa 8 usiku.
Unaamka saa 8?
Mjomba kama
Saa 8
Ni usiku.
unaamka saa 8 au unaamka saa 9, kama mjomba hapa saa 9, wewe unaamka usiku.
usiku mjomba. Wewe umeamka usiku.
Tafiti zinaongea nini kuhusu tunaamka?
Sasa tafiti zinasema
Kwa mafanikio hatupo.
so usiku, tofautisha asubuhi, alfajiri, saa 10, 11, saa ngapi, kuna nafasi kubwa sana kufanikiwa.
11 anazungumzia. 11 alfajiri.
Kama unabisha, uliza ama fuatilia historia nyingi za matajiri. Muda wanaoamka saa ngapi?
Ni alfajiri.
Nitajie yupi ambaye umesikia akikumotivate kwamba bwana wewe amka saa 5 asubuhi au saa 2. Wengi utasikia bwana mimi naamka asubuhi na mapema au alfajiri. Umeona bwana 11 saa 10 naanza kupangilia mambo yangu. Sasa wewe mchungu unaamka saa 2. Hizo biashara unazipangilia saa ngapi? Amka mapema.
Sio saa 8 lakini.
Saa 8 usiku. Mjomba hapo.
Saa 8 mmeikataa.
Sio saa 8.
Hiyo achana na.
Hiyo anaitetea matatizo ya kiafya.
Unatafuta matatizo ya afya ya akili.
Unaamka saa 9 hapo unataka tukutetee?
Afya ya akili. Umesema saa 8 ni usiku.
Hayo usiku mjomba.
Mbona kama ni asubuhi mimi?
Wewe sasa wewe unaamka saa 8 umelala saa ngapi?
Kwa mujibu wa alamu yangu inaniambia ni
Hapo sasa.
Hebu tuliza, umeamka saa 8 umelala saa ngapi?
saa 3.
Kwa umelala masaa 5.
Mjomba.
Ambayo ndio
Ukifanya hivyo mwaka wewe utakuwa na akili nzuri.
Una tatizo la afya.
itakuwa chizi.
Kwa sababu unaambiwa wataalamu kwambia masaa 7 sio?
Masaa 8.
8 kwenda juu huko.
Sasa mama anishambulia.
Mjomba vipi bwana mjomba?
Wala tutazame yaliyoandikwa kwenye wino mzito. Najua yako mengi kweli kweli ambayo amepewa kipaumbele katika maeneo mengi huko. Bwana, mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni Kinondoni imemuwahukumu vijana 4 kifungo cha miaka 7 jela kila mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kujaribu kumteka mfanyabiashara Deogratias Tarimo, nakumbuka hiye, huku washtakiwa wawili wakiachiliwa huru kutokana na ushahidi kutothibitisha ushiriki wao. Walioachiwa huru ni Nelson Msela ana miaka 24, dereva taxi, na Anita Temba ana miaka 27 baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Waliohukumiwa ni Frederick Nsato, huyo ana miaka 21. Sikiliza umri hizi. 21, askari mkazi wa Kibamba. Isaac Mwaifuani ana miaka 29, ni bondia kutoka Kimara. Benki Mwakalebela ana miaka 40, wakala wa mabasi stendi ya Magufuli, na Bato Tweve ana miaka 32, huyu ni bondia mkazi wa Kimara Bonyokwa. Mabondia wawili.
Mabondia wote wanatoka Kimara.
Anatokea Kimara.
Mbona mabondia sehemu moja?
Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Ramadhani Rugemalira amesema ushahidi wa upande wa jamhuri umeweza kuthibitisha bila kuacha shaka kwamba washtakiwa hao wanne walihusika katika jaribio la utekaji ingawa hawakufanikiwa kumteka mwathirika. Anasema washtakiwa wote wanne mnahukumiwa kifungo cha miaka 7 jela kwa kosa la kujaribu kumteka mfanyabiashara Deogratias Tarimo kwa kuwa ushahidi umeonyesha walikuwa kwenye harakati ambazo hazikufanikiwa. Kabla ya hukumu, upande wa mashtaka uliomba mahakama itoe adhabu kali kama fundisho kwa jamii, huku washtakiwa wakiomba kupunguziwa adhabu wakidai walidanganywa na Nsato kwamba walikuwa wakisaidia kumkamata mtuhumiwa. Tukio hilo lilitokea Novemba 11, 2024 eneo la Kiluvya Madukani, wilaya ya Kinondoni, ambapo inadaiwa washtakiwa walipanga kumteka Tarimo wakitumia mtego uliopangwa na Anita Temba aliyemshawishi mfanyabiashara huyo wakutane kwenye hoteli kwa mazungumzo ya biashara. Baada ya Tarimo kufika kwenye eneo hilo, alielekezwa asubiri kwenye baa kama alivyoambiwa, ndipo washtakiwa walipofika kwa gari aina ya Toyota Raum na kujaribu kumteka kabla ya mpango huo kushindikana. Nakumbuka ile video ile, kwa moja kati ya video maarufu kweli kweli zikionyesha hiyo.
Video ilisambaa sana mtandaoni ile. Maarufu sana. Walikuwa wanahangaika naye mfanya biashara pale.
Sasa katika utetezi wao wanasema wao waliambiwa na huyu mmoja ambaye ni askari, huyu bwana Fredrick Nsato, kwamba twendeni mkatusaidie kumkamata mhalifu.
Kwenye utetezi wao sasa.
Watetezi wao ndio.
Kwa wenyewe wakawa wanajua tupo na askari ambaye anatupa jukumu la kumkamata mhalifu.
Mabondia sasa.
Mabondia wale. Taifa linategemea mashindano mbalimbali huko, tunapigwa na mabondia wetu wanapigwa huko. Mabondia wengine wapo huko wanafanya shughuli za ajabu kweli, wapo Kimara hapo Bonyokwa.
Hapo Kimara.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa bwana, na wamehukumiwa miaka 7. Miaka 7 jela baada ya lile tukio lile.
Miaka 7 jela.
Na hii miaka 7 imekuja baada ya kuonekana ilishindikana.
Ilishindikana.
Walishindwa kutekeleza lile tukio la utekaji.
Kwa ingekuwa vinginevyo.
Ingekuwa vinginevyo.
Mkutano na mvua.
Unajua nilipoona hii picha nikakumbuka ile video ya kipindi kile.
Video ilisambaa sana ile. Sambaa sana.
Si yule jamaa yule ambaye alikuwa kama nani hivi kibonge hivi.
Bonge hivi yule.
Si trend.
Walikuwa na naye pale.
Bwana Tarimo yule.
Ili trend sana kwa sababu watu wakaanza kufanya mazoezi.
Bwana Tarimo.
Baada ya ile video ile.
Kiambia mle vizuri, mnasema oh.
Watu bwana.
Bwana Tarimo angekuwa mwepesi pale, si shughuli ingekuwa imeisha. Angekuwa mwepesi pale angengoma mchungu sangetupa kwenye gari tu dakika 2.
Tarime kama mchongo.
Sasa
Mabondia wawili mjomba na askari mmoja.
Juu.
Wanakubeba uendi.
Mbona umekazania mabondia hao?
Mabondia amenishangaza kwa sababu taifa tunapambana, mabondia wetu wafanye vizuri kimichezo huko kimataifa.
Bwana kimataifa huko watu hao
Kumbe kuna bondia yuko Bonyokwa
Wapi Olympic hapo?
kazi yake apambana kuteka watu.
anateka watu. Anapambana kuteka mtu. Yaani kweli.
Wamepigwa mvua hao hapo, umesikia?
Hawa hapa mabondia wawili na askari mmoja.
Mjomba huko. Yaani wakati watu wanapambana kama taifa
Taifa tupate mabondia imara
ambao watawakilisha taifa, yani nchi kimataifa huko.
kimataifa. Kuna mabondia wawili wako Bonyokwa wanafanya shughuli za ajabu kweli kweli.
Unao jamaa wamekula mvua hao wenyewe na walikuwa busy wana kumnyanyua mtu kumuingiza kwenye gari.
Yaani wale ndio walikuwa busy namna ile, wanasukuma wanasukuma jamani. Ile nguvu angetumia singeweza saa hizi.
Na medali ya dhahabu au shaba?
Na medali ya dhahabu tuko zetu Ulaya kwenye mashindano mbalimbali huko. Wanamwacha Mwakinyo ateseka mwenyewe kupambania taifa, kumbe kuna watu wana bana mabondia bana.
Kwa hiyo waliojaribu kumteka Tarimo jela wamepigwa miaka 7.
Kwa hiyo miaka 7 miaka 7 jela bana. Iwe fundisho pia kwa wengine wanajaribu jaribu. Wenyewe kwenye tetezi wao wanasema walikuwa wametumwa.
Wao wanasema mtumwa.
Wanasema walikuwa wameambiwa na huyo askari, sababu alikuwa na askari mmoja kwamba twendeni mkatusaidie. Bwana sakala 7 bwana Nsato.
Askari naye? Kwa hiyo wao walikuwa wanamsaidia bana.
Wanasema sisi tuliambiwa na askari tuweze kusaidia kukamata mhalifu. Kwa hiyo tukaenda kama nguvu kazi. Kumbe tunakwenda kuteka.
Wanasema kuna egemeo, tegemezi na jitihada.
Utetezi wao sawa ambao kufua dafu mahakamani. Wamekwenda na maji.
Bana sisi kwa kama wazee wa kutoa tu.
Toa support. Sasa wewe nguvu zako unazozifanyia mazoezi na kutoa support ukamata mtu umjui.
Asema kuna fundisho pia mjomba kwamba
Hey. Unaenda kukamata wewe ni askari. Yaani unaombwa na askari ukakamate mtu.
kwa vitu vingine ukiwa unaombwa inabidi
Bila kujua utaratibu ilikuwa
Bila kujua utaratibu ni nani yule, nini kinaendelea.
ndio hiyo nilikuwa nataka niseme hayo moja ya fundisho mbona wakati mwingine
Hivi kuna haja ya kumpongeza yule shoot ile video?
anachukua.
Au tumlaumu? Yaani hapo kuna mawili, ni kumpongeza au kumlaumu.
Unamlaumu kwa nini umlaumu sasa mjomba?
Kwa hiyo
Kwa nini?
Tumpongeze.
Kwa sababu bila ile nani?
Sababu alishuti tu akusaidia kingine pale.
Sawa, lakini sasa hivi
imesaidia public awareness kwa watu. Watu nafikiri hata jeshi la polisi lilianzia pale.
Ilianzia pale na ile video ndio ilifanya watu wakachangamka.